Leader,
Pastor Daktari Ted Wilson, Mama Nancy,
Pastor and Dr. Ted Wilson, our mom Nancy,
kiongozi wetu wa Afrika Mashariki, kati mwa Afrika, Dr. Blasius Ruguri,
our leader for Eastern Central Africa Division, Dr. Blasius Ruguri,
maofisa wengine kutoka makao makuu ya division, Pastor Mitekaro na Elder Habimana,
and other officers from our division, Pastor Mitekaro and Elder Habimana,
mkuu wetu wa mkoa wa Mwanza, Mheshimiwa Martin Ruben Shigela,
our regional commissioner, Brother Martin, Honorable Martin Shigela,
Dr. Lekundayo, mwenyekiti wa Union Mission ya Kusini mwa Tanzania,
Dr. Lekundayo, the president for Southern Tanzania Union Mission,
na wageni wote mlioalikwa hapa, viongozi wa kanisa, mabibi na mabwana, na wasalimu kwa jina la Yesu.
all the visitors that have been invited here, ladies and gentlemen, I greet you in the name of Jesus.
Ni shangwe ya namna gani kuwa hapa siku ya leo.
It's really joy to be here this afternoon.
Hapa ndugu viongozi,
Our leaders,
hii ni hospitali ya kanisa inayojulikana kama SDA Pasiansi Hospital.
this is
Daktari,
you'll be given more information about this hospital that will be given by the doctor in charge.
naomba viongozi, nisichukue muda kutambulisha watu wengi walioko hapa kwa sababu jambo hilo tutalifanya kule uwanjani.
Let me not take a lot of time introducing people that are here. We'll do it when we get to the stadium.
Ila tu sasa niombe ya kwamba daktari wa hospitali hii Dr. Maginga
Let me invite Dr. Maginga now
atatoa maelezo ya hospitali hii,
to give brief information about this hospital.
na baada ya maelezo yake nitamwalika Daktari Blasius Ruguri
And after his information that will be given us, we'll ask Dr. Blasius Ruguri to say a few words.
kusema maneno mawili machache, and then atamkaribisha kiongozi wetu wa kanisa ulimwenguni Pastor Dr. Ted Wilson.
And then we welcome our church leader, Dr. Pastor Ted Wilson.
Wananchi, washiriki wote na watu wote, Mungu awabariki.
Members, may God bless you.
Hey!
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Nipende kuchukua fursa hii kushukuru uongozi wa kanisa la Waadventista wa Sabato
I would like to take this opportunity to thank the leadership for the Seventh-day Adventist Church
kuamua kutenga siku hii kwa ajili ya kutembelea hospitali ya Waadventista wa Sabato iliyoko Mwanza.
for dedicating this day to visit the Adventist Hospital here in Mwanza.
Ndugu kiongozi wa kanisa la Waadventista wa Sabato duniani,
Our world church leader,
unapoona jengo hili
when you see this building,
ni matokeo ya njozi iliyoanza miaka kama 15, 18 nyuma,
it is an outcome of a vision that started about 15 or 18 years ago.
lakini jengo hili limetokana na kituo kidogo ambacho ni kliniki iliyojengwa katika kanisa la kwanza katika la afya katika jiji la Mwanza, ambalo kipindi hicho ilikuwa ni kidogo.
Because of the demand of health services in Mwanza,
Ikaonekana hitaji la kukuza kituo hicho kuwa katika kiwango kingine cha dispensary.
there was a need to raise the standard to a level of dispensary.
Na ilipofika mwaka 2006 dispensary ikakuwa katika kituo kingine, level nyingine inaitwa kituo cha afya au health center.
And so in 2006, it was raised to another level, which is known as health center.
Na ilipofika 2006 likatokezea wazo katika viwanja hivi,
It was in 2006 where the vision around this campus,
kwa sababu kwa imani kubwa ambayo imejengwa kwa watu wanaoishi katika maeneo haya juu ya kanisa la Waadventista wa Sabato,
because of the faith that people have in the SDA church around this area,
ilionekana ni bora basi tupate kitu kingine kizuri zaidi.
it was seen better to get something that is better than that was there before.
Hivyo basi katika jengo hili dogo linaloonekana hapo ilikuwa ni dispensary,
So this was our dispensary here.
na madaktari waliokuwepo kipindi hicho akiwepo Dr. Kabele ambaye sasa ni mkurugenzi wa huduma za afya katika union yetu,
Some of the doctors that were there, like Dr. Kabele, who is now our health ministries director at the union,
chini ya uongozi wa Pastor Mange, likaja wazo la kujenga hospitali.
and there was a vision now to build a hospital.
Kwa hiyo jengo hili ni uthibitisho ya kwamba Mungu anafanya mambo kupitia watoto wake.
So this is an evidence that God works through his children.
Kwa sadaka ambazo zilipatikana zikaanza kujenga msingi na kuinua mpaka ikafikia hapa ilipo.
Offerings managed to raise this structure as
Lakini tulipata sadaka Sabato ya 13
we received the 13th Sabbath offering in 2000,
ambayo ilichangia sehemu kubwa kabisa katika kukamilisha jengo hili.
which contributed a lot to the finishing of this structure here.
Kiongozi wetu Pastor Ruguri, tunashukuru kwamba bado ananikumbuka.
And we thank our leader, Pastor Ruguri.
Na pili ya watoto tulitia jina la Pastor Ruguri kwa sababu ya mchango wake.
Second floor, which is used by children, it carries the name of Pastor Ruguri because of his contribution.
Kwa hiyo watumishi wenzangu mlioko hapa, naomba tupunge mkono.
My fellow workers who are here, wave please.
Tuna changamoto ndogo katika hospitali hii.
We have some challenges in our hospital.
Malengo yetu makubwa ni kuifanya iwe hospitali bora bora zaidi katika Tanzania,
Our aim is to make one of the best hospitals in Tanzania, if possible in East Africa or all over Africa.
ikiwezekana hata katika East Africa au Africa. Kwa hiyo kwa sababu ya spidi ndogo tulionayo kupitia sadaka za washiriki, tunashindwa kufika kwa haraka pale ambapo
Because of our slow pace that we have from members, we are kind of struggling to reach where we want to go.
mpaka sasa jengo hili limegharimu dola za Kimarekani milioni 1.5 na zaidi.
The cost so far is about $1.5 million US.
Lakini ambacho tungependa ufahamu ndugu mgeni wetu ni kwamba mashine moja ya CT scan au MRI ina kosti thamani ya jengo zima hili.
Machine or one CT scan has the value of this building here.
Just one MRI machine. Kwa hiyo tunahitaji vifaa ambavyo vina gharama kubwa sana, lakini tunahitaji tupate wataalamu zaidi kwa level ya specialization ambao watatusaidia pale ambapo tunapaswa tufike.
MRI machine moja. We need those equipments, but we also need specialists that will help us to move to the level that we want to go.
Pastor Sadok Butoke ambaye alikuwa ni mwenyekiti wa jimbo hili aliipatia hospitali hii jina la Loma Linda of Africa.
Pastor Sadok Butoke, who was the president, then gave this hospital Loma Linda of Africa.
Kwa hiyo basi nipende kuwashukuru na hayo ndio maelezo kwa ufupi ya hospitali.
Those are a few explanations about this hospital. Thank you very much.
Jamani, mnasemaje?
Okay.
Oh, powerful. Na kumradhi, naomba kabla ya kiongozi wetu Dr. Ruguri hajamkaribisha mgeni wetu, tumpe nafasi Regional Commissioner Mheshimiwa Martin Reuben Shigela,
Kindly, before Dr. Ruguri welcomes our leader, we want to welcome the Regional Commissioner, Honorable Martin Shigela.
karibu sana.
Please welcome.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Baba Askofu na kiongozi mkuu wa kanisa
Our World Church leader, Pastor Ted Wilson,
Pastor Ted Wilson na mama yetu Mama Nancy.
and our mom, Nancy.
Kwa kweli umependeza sana na hizi vitenge.
You look smart in the dress.
Askofu Pastor
Ruguri,
na viongozi wote maaskofu tulioko hapa,
and all the bishops that are here, pastors,
wachungaji, mkurugenzi wa hospitali, watumishi
hospital director, and other workers, and other government leaders.
na viongozi wenzangu wa serikali. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwanza nianze kwa kujitambulisha. Naitwa Martin Ruben Shigela.
Let me begin by introducing myself. I'm Martin Ruben Shigela,
Mimi ni mkuu wa mkoa wa Geita,
Geita Regional Commissioner,
na Mheshimiwa Adam Malima
and Honorable Adam, His Excellency Adam Malima,
ambaye ni ndio mkuu wetu wa mkoa wa Mwanza
and who is our Regional Commissioner.
yuko hija, ameenda nje ya nchi.
He is on outside the country for pilgrimage.
Kwa hiyo kwa mujibu wa taratibu za kiserikali,
According to government protocol,
mkoa jirani una mkuu wake wa mkoa na kaimu kwa majukumu ambayo yanahusu mamlaka ya mkuu wa mkoa.
neighboring region takes over as in supervision for duties that are pertaining to the regional commission.
Kwa hiyo nashukuru sana sana kwa mwaliko huu.
So I thank you for your attention.
Nashukuru sana kushirikiana na serikali na taasisi zote za dini.
We really appreciate the way the government and church, different departments work together.
Na tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kumsafirisha mgeni wetu na kumfikisha salama nchini Tanzania na Mwanza.
And we thank our Heavenly Father for his traveling mercies.
Sisi kwa niaba ya serikali
On behalf of the government,
tunataka tuashue kwamba
Mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, tunapoendelea na matangazo moja kwa moja kutoka pale Pasiansi, kinachoendelea sasa ni historia pamoja na maelezo hasa kuhusiana na hospitali ya SDA Pasiansi ambayo imekuwa msaada mkubwa hapa nchini Tanzania hasa kwa wakazi wa Mwanza. Turudi hapa katika uwanja wa CCM Kirumba, pia tunaendelea na uimbaji na tunaendelea kubarikiwa na mambo haya yote yanakwenda kwa pamoja kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri. Hapa tunaye Abel Sebastian Kinyongo akituunganisha na kwaya mbalimbali. Hivyo turejee hapa katika uwanja wa CCM Kirumba na nikurejeshe sasa moja kwa moja kumradhi, pale katika hospitali ya SDA Pasiansi ili kuona kile kinachoendelea.
Hapa na daraja tutakuwa tumelikamilisha ujenzi wa Kigongo Busisi, tutavuka mpaka Geita.
Next time you visit, we'll have finished the construction of a bridge from Kigongo that you can cross over to Geita.
Kwa watumishi wa hospitali hii,
To the workers of this hospital and this church,
kwanza napongeza sana, mmependeza na mna nyuso za bashasha.
I congratulate you, you have smiling faces.
Mungu aendelee kuwasimamia,
May God take charge.
aendelee kuwabariki.
May God continue blessing you.
Mnafanya kazi nzuri na kubwa ya kuokoa wanadamu wenzenu.
You are doing a tremendous work in saving the future generation.
Sisi kama serikali tunathamini na kutambua mchango wenu.
We as a government, we value your contribution, and may God bless you.
Mungu awabariki. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Thank you for listening.
Amen. Asante.
Mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, kinachoendelea sasa katika Pasiansi pale katika upande wetu wa pili, mchungaji Mark Malekana anaenda kumkaribisha sasa kiongozi wetu wa kanisa ulimwenguni, kanisa la Waadventista wa Sabato ulimwenguni, mchungaji Ted Wilson ambaye atatoa hotuba fupi kuhusiana na hospitali hii, lakini kubwa ataiweka wakfu, na mara baada ya kuwekwa wakfu kwa hospitali hii ataongozana na msafara wake moja kwa moja kuja katika uwanja wa CCM Kirumba ambapo mamia ya waumini bado wanamsubiri. Kwa sasa tumsikilize mchungaji Daktari Blasius Ruguri ambaye ni mwenyekiti wa division atueleze machache kabla ya mgeni wetu. Endelea kubaki nasi.
Nasema kazi bado haijaisha.
Our director said the work still goes on.
Kwa hivyo nifanye tu ka promotion kidogo
So let me do a little promotion.
ya kwamba kila mtu ana nafasi ya kutoa kitu ili tumalize jengo hili liwe na sura kabisa ya kimataifa.
That each one of us has an opportunity to contribute something so that we can accomplish the work that is here.
Na hebu nikwambie, atakayetoa kitu kuelekea hospitali hii atabarikiwa.
And let me tell you, whoever will contribute anything toward this hospital will be blessed.
Atabarikiwa.
Will be blessed.
Nilikuwa ninamnong'onezea kiongozi wetu hapa kakitu kadogo.
I was whispering to our leader here.
Kuna wakati nilienda na nilienda kwa ajili ya mikutano ya kanisa kule nchi ya Brazil.
There was a time I went for church meetings in Brazil.
Na katika mazungumzo yangu mnajua mengi mengi, saa ingine naenda north, kaskazini, mashariki.
And you know, in my conversations, I go north, the east.
Nikawaelezea vile tunafanya kazi hapa kwenye eneo letu hili.
I told them how we work in our area here.
Na I don't know what happened, nikataja jina la hospitali hii
Sijui nini kilitokea, and I mentioned the name of this hospital.
vile imejengwa na washiriki wenye moyo mkubwa wa kujitolea kufanya kazi ya Mungu.
How the hospital is built by the contribution and devotion of members.
Na nikawaambia si ati ni watu wenye pesa nyingi
And I said to them, it's not just those people are very rich and those who are constructing the hospital.
ambao wanajenga hiyo hospitali. Sikuita mwito ya kwamba mtu yeyote afanye chochote.
I didn't make an appeal that anyone should do anything,
Lakini kabla nifike Nairobi,
but before I got back to Nairobi,
mtu ambaye mpaka leo sijajua jina lake na sijamuona akatutumia dola 200,000.
There was a person that I don't know his name, sent to us about $200,000 US.
Our treasurer at the division akaniita akaniuliza, "Pastor, ni nani ametuma hizi
Our division treasurer asked me, who sent this money?
towards Pasiansi Hospital?"
That was supposed to come, ilikuwa inapaswa kuja kwa ajili ya hospitali ya Pasiansi.
This is a miracle hospital.
Hii ni hospitali ya muujiza.
Hii ni miracle kutoka mwanzo mpaka mwisho.
This is a miracle from start to the end.
Viongozi wetu Dr. Lekundayo, Pastor Malekana,
Our leaders, Dr. Lekundayo, Pastor Malekana,
they have never given me peace about this hospital.
hawajawahi kunipa amani kuhusiana na hospitali hii.
Na pengine ndio sababu nikataja mbali huko tu na mtu akapatikana.
Maybe that's why I mentioned far there and someone did something.
What do you think kama kila mmoja wetu angetoa hata kama ni milioni moja moja?
Unafikirije each one of us would have given at least 1 million?
Ya, kila mtu auze kitu hata kama ni viatu
That someone will sell something, even if it's shoes or anything that you have,
au ni chochote ulicho nacho, kama utoe kwa ajili ya hii hospitali.
that would give towards this hospital.
Nimefurahi sana kuiona na asante sana medical director wetu.
I'm happy to see it. Thank you so much, our medical director.
Mimi nina imani ya kwamba hii hospitali itaisha.
I believe that this hospital will be accomplished.
Na sasa leo hii baraka tulio nayo ni kubwa mno.
And today, the blessing that we have is just massive.
Mmesikia maneno ya regional commissioner wetu.
We have heard the words from our regional commissioner.
Ninapenda majina yake yote vizuri, lakini nimependa la katikati Ruben.
I love all his names, but I love the middle one, Reuben.
Kwa sababu alikuwa mtoto wa mzee nani?
Reuben was Jacob's first son, firstborn.
Yakobo wa kwanza. Wa kwanza. I love that name, Ruben.
Napenda hilo jina Reuben.
Thank you, sir, for bearing that name.
Asante sana kuwa na jina hilo.
Alafu kutujia
And also coming to us
kutukaribishia ugeni mkuu tulio nao.
and just welcoming the special visit that we have.
Na mnaona hata mimi leo nimenyenyekea zaidi.
And you can see I'm humbled today.
Ni aina ya wageni wale Yohana Mbatizaji alisema
This is the kind of a visit that John the Baptist said,
hata sistahili kuinama kufungua
I'm not even worthy to untie the laces of his shoes.
kamba za viatu vyake. Ni ndugu yangu, lakini natembea polepole sana mbele yake.
He's my brother, but I walk carefully.
Maana mtu anayechunga dunia.
Because the person who pastors the whole world.
Unajua dunia sio kama Mwanza, sio Nairobi, ni dunia.
You know, it's not like Mwanza, it's not Nairobi, it's the whole world.
Ametufikia hapa ECD
He has come to us here in ECD,
akitokea kule kusini mwa Afrika,
coming from southern part of Africa.
akapitia nchi ya Zambia, kule rais wa nchi ni Msabato,
He went through Zambia, and the president today is a Seventh-day Adventist.
na atawaambia mwenyewe kidogo tu vile alipata kule Zambia.
He will just give you briefly what he received in Zambia.
Lakini leo wapendwa,
But today, my brethren,
pamoja nami
together with me and the whole division, we are so much.
na division nzima tumebarikiwa, maana kiongozi wetu wa kanisa la SDA ulimwenguni
Our Seventh-day Adventist Church world leader
aliamua kutenga hata kama ni siku moja siku mbili
decided to set aside, if that could be 1 or 2 days,
kutujia hapa eneo letu la division yetu ya Afrika ya Mashariki na Kati.
to come to our division in East and Central Africa.
Nchi zetu mnajua zile tunakuwa nazo kwenye eneo hili ni 11.
You know, we have about 11 countries.
Alafu akachagua Kenya,
We chose Kenya,
Tanzania.
Tanzania.
Hamkusikia vizuri ninyi wale.
You didn't hear it well.
Msiogope kufanya vile tunajua kama Waafrika.
Don't be scared to do what we normally do as Africans.
Asanteni sana.
Thank you so much.
Alafu pia akachagua nchi ya DRC.
He also chose DRC.
Kwa hivyo tukimalizia hapa Tanzania kesho tunaenda moja kwa moja tunapitia Nairobi na mpaka Kinshasa.
Once we're done here in Tanzania, we'll go through Nairobi, then we'll fly to Kinshasa.
Alafu tutamwachilia.
And then we'll let him go.
Sasa ni yeye mwenyewe atatuambia kama ataturudia tena.
So it's going to be upon him to tell us whether he will come back.
Maana Yesu alipoamua kuondoka alisema nitarudi.
Because when Jesus was leaving, he said, I'll come again.
So Our world leader, Dr. Ted Wilson, and I need to call him doctor now because we are talking about
Sasa kiongozi wetu wa kanisa ulimwenguni, Dr.
kazi ya
Ted Wilson, nataka nimuite daktari sasa kwa sababu
anakuja kutuangalilia project ambayo ni madaktari wanafanyanga kazi hapa.
anakuja kuangalia, he's coming to have a look at the project that the doctors are working on.
Na yeye ni mtu kiongozi anayependa sana sana ministry ya afya,
He is the kind of a person who loves health ministry.
kama ndio upanga wa kupenya katika kuleta habari njema kwa watu wa Mungu duniani.
Takes it as a sword that can penetrate God's message to the people in the world.
Tutasema mengi kidogo juu yake tukifika kule uwanjani,
We'll speak a little bit more about him when we get to the stadium.
na kama vile mnavyoona kabisa, na imetajwa ameandamana na mke wake Madam Nancy Wilson.
As you can see, he is accompanied by his wife, Madam Nancy Wilson.
Ni familia ya imani,
It's a family that is full of faith.
bali na uongozi ni familia ya imani.
Apart from leadership, it's a family of faith.
Wanamtazamia Yesu kurudi mara ya pili.
They are looking forward to the second coming of Jesus.
This man
Mtu huyu
is a man who loves people.
ni mtu anayewapenda watu.
I've walked with him many times.
Nimetembea naye mara kadhaa, anapenda watu.
He loves his people. And the only good gift you can give to him is to love him.
Na zawadi ya pekee mnaweza kumpatia ni kumpenda.
Mtu akikupa shilingi, mupe shilingi.
If a person gives you a coin, give back that coin.
Akikupa dola, mupe dola.
If someone gives a dollar, give him back a dollar.
He's a man of God the whole world loves.
Ni mtu wa Mungu, na ulimwengu wote anampenda.
Na pastor, nakuomba
Pastor, I kindly ask you
to pick the mic and greet your people and say whatever you want.
kuwa kipaza sauti na kuwasalimu watu wako na useme chochote unachotaka kusema.
Thank you, Pastor.
Asante sana.
Habari. Jambo. Asante sana. What a privilege to be here at this Pasiansi Hospital.
Ni bahati ya pekee kiasi gani kuwa hapa katika hospitali ya Pasiansi.
And as Pastor Ruguri has said, it is a miracle hospital.
Na kama Pastor Ruguri alivyosema, ni hospitali ya muujiza.
We are honored to have with us the Honorable Regional Commissioner and his entourage,
Ni bahati ya pekee sana kuwa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa pamoja na msafara wake
and many leaders from our church.
na viongozi wengine wengi kutoka katika kanisa letu.
We are in your territory here in the North Tanzania Union Conference.
Tuko katika himaya yako hapa ya Union ya Kaskazini mwa Tanzania.
We were welcomed so generously in Dar es Salaam by our union president from the South Tanzania Union.
Tulikaribishwa kwa ukarimu sana kule Dar es Salaam na mwenyekiti au president wa Union ile ya Kusini,
And we feel very much at home.
na tunajisikia kuwa nyumbani kabisa.
The hospitality of Tanzania is extraordinary.
Ukarimu wa Tanzania unapita maelezo.
It shows that the Spirit of God is working in your lives.
Inaonyesha Roho wa Mungu anafanya kazi maishani mwenu.
So my dear wife and I will look forward to spending time the rest of the afternoon. And Honorable Commissioner, we will not go long into the night, don't worry.
Mimi na mke wangu mpendwa tunaona ni bahati ya pekee kutumia muda uliobaki wa mchana pamoja nanyi, na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hatutaenda usiku wote.
But my dear wife, who is now dressed like many of the women here,
Na sasa mke wangu mpendwa ambaye amevaa kama wanawake wengi hapa,
she and I are delighted to be with you.
tunafurahi sana kuwa pamoja naye.
You see, God has a special role for those who work with individuals in a health care manner.
Unaona, Mungu ana jukumu la pekee kwa wale wanaofanya kazi na watu katika huduma ya afya.
Jesus spent more time healing and teaching than he did preaching.
Yesu alitumia muda mwingi akiponya na kufundisha kuliko kuhubiri.
We are told that Jesus' ministry, and it is encapsulated in just one sentence with two ideas.
Tunaambiwa utume wa Yesu uliwekwa katika maneno mawili, tembe mbili zenye mawazo mawili.
Jesus ever sought to relieve suffering.
Yesu daima alitafuta kuyaondoa maumivu,
That's what the Miracle Hospital is doing.
na hicho ndicho hospitali ya muujiza inafanya,
That's what this fine medical staff is doing.
na hiki ndicho wanachofanya hao watendakazi wa hospitali,
Physicians and doctors and healthcare professionals,
madaktari na wauguzi wa afya na wataalamu wengine wa afya,
support staff.
wale wanaowategemeza pia hawa wauguzi.
Everyone is helping to relieve suffering.
Kila mmoja anafanya kila jitihada kuondoa maumivu.
And the second thing that Jesus did was to teach righteousness.
Na kitu cha Yesu ni kufundisha haki.
So in the hospital, when someone is so discouraged, you can encourage them by helping them physically and spiritually.
Kwa hiyo katika hospitali kama mtu amekata tamaa sana, mnaweza mkamtia moyo kimwili, lakini pia na kiroho pia.
Jesus helped people physically, mentally, socially, and spiritually.
Yesu aliwasaidia watu kimwili, kiafya, kiakili na kiroho pia.
Honorable Commissioner, that is the work of Seventh-day Adventists.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hiyo ndio kazi ya kanisa la Waadventista wa Sabato.
The whole person we work with.
Mtu mzima kamili tunashughulika naye.
In the book of 3 John, it only has one chapter,
Katika waraka wa tatu wa Yohana ambao kuna sura moja tu, fungu la pili
in verse 2, it is recorded there that God wants us to be in physical health just as we are in spiritual health.
imeandikwa pale Mungu tuwe vema katika hali zetu za kimwili, lakini pia za kiroho.
The body, the mind, the heart are all one.
Mwili, akili na moyo yote ni kimoja,
And that's why this hospital, the Miracle Hospital, is so important.
na ndio sababu hii hospitali hii ya muujiza ni ya muhimu sana.
I have to tell you, on behalf of your world church family,
Ninapenda kuambia kwa niaba ya kanisa la familia ya Waadventista ulimwenguni,
I am so proud of what God has done through you
ninajivunia kile ambacho Mungu amekifanya kupitia kwenu
and what He will do,
na kile atakachokifanya,
because it's not quite over yet.
kwa sababu haijakamilika bado.
All those MRI machines and everything else that you need,
Hizo mashine za MRI na vitu vingine mnavyohitaji,
God will provide somehow.
Mungu ataleta kwa staili fulani,
But until that day, you work with what you have.
na hadi kufikia wakati ule mtabidi kushughulika na mlivyo navyo.
And I'm so impressed because of the contrast between the dispensary and the hospital.
Nimevutiwa sana ukilinganisha ile dispensary na hospitali.
This is where much ministry took place.
Najua hapa ndipo huduma nyingi ilipotokea na watu wengi walisaidiwa
Many people helped, physically and spiritually,
kimwili na kiroho,
mentally and in every way.
kiakili na kwa kila namna.
But someone had a vision
Lakini kuna mtu alikuwa na njozi
to draw from this to this.
kuondoka kutoka pale hadi kufikia hapa.
You see, God's hand is in the healthcare work.
Mkono wa Mungu uko katika huduma ya afya.
May this Miracle Hospital not just be professionally at a high level,
Usifanye hii tu kwa hospitali ya kitaalamu katika kiwango cha juu,
to become the Loma Linda of Africa,
uifanye iwe Loma Linda ya Afrika,
but may it also be the most spiritual place in Mwanza,
lakini pia muifanye sehemu ambayo ni ya kiroho zaidi hapa Mwanza,
drawing people to the master physician, Jesus Christ.
mkiwaleta watu kwa mtabibu mkuu Yesu mwenyewe.
So, my dear leaders here in this precious union,
Kwa viongozi wangu katika hii union ya thamani
and all of you who are working here in the hospital,
na wale wote mnaofanya kazi hapa katika hii hospitali,
we are happy for you.
tuna furaha kwa ajili yenu.
We are excited about what God will do in the future,
Tunafurahi kusikia kile ambacho Mungu anakwenda kufanya baadaye,
but we are most happy about what you will do for the people of Mwanza.
lakini tunafurahi zaidi kwa kile ambacho ninyi mtakifanya kwa watu wa Mwanza.
The Healing touch of God's hand will work through you.
Mguso wa uponyaji wa mkono wa